Na mtazamaji, nao vijana wanaodai kulaghaiwa mamilioni ya pesa na kampuni ya First Choice jijini Eldoret leo wanafanya maandamano hadi katika kituo cha polisi kushinikiza kukamatwa kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Judy Jepchirchir. Miaka miwili baada ya kulaghaiwa pesa zao, vijana hao wanadai kuwa mkurugenzi huyo hajakamatwa na hawajarudishiwa pesa zao. John Wanyama tuko naye kwa hivi sasa tufahamishe mengi. Labda pengine Wanyama, utupe tu taswira ya vijana wajitokeza ni wangapi na pesa ambayo wanatarajiwa kulipwa hadi kufikia sasa ni pesa ngapi ambayo hawajaipokea?
Naam, Rashid, katika mji huu ama jiji hili la Eldoret tumeweza kuona vijana ambao wako nyuma yangu tayari wameweza kubeba mabango ya kuonyesha kwamba wamekadhabishwa na pengine shughuli ambayo inaendeshwa na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba yule wanayedai kwamba amewalaghai Judy Jepchirchir hajakamatwa kufikia sasa miaka miwili baadaye, na wanasema kwamba kuanzia hii leo basi watakuwa wanafanya maandamano hadi kituo cha polisi kushinikiza ili aweze kukamatwa. Wanasema kwamba wamefanya kila juhudi, wameenda hadi kule Senate kuweza kupeleka pengine kesi zao zikasikizwe zikaamuliwa, lakini Judy chenye ambacho wanashangazwa ni mtu spesheli namna gani, kwani hajaweza kukamatwa kufikia sasa. Tusikie kutoka kwao. Ndugu yangu, unaitwa nani? Mmeshughulikia swala hili, mbona mmeamulia mambo na maandamano ndiposa pengine mshukiwa huyu aweze kukamatwa?
Thank you so much, Mr. Wanyama na Citizen. Tunashukuru mwanzo kabisa tunashukuru Citizen kwa sababu imesaidia vijana na watu ambayo wamedhulumiwa katika hii town, katika hii city. Na bila Citizen hii kitu haingekuja into the limelight. Eldoret saizi tunaita Fraudsters Paradise, ni jiji la matapeli Kenya mzima. It's the capital city of the cartels. Na nini? Kwa sababu tuna shida moja katika nchi hii. Polisi tukiona wamefanya kazi yao vizuri, lakini ikifika kwa ODPP, ODPP wanasema hakuna evidence. So shida kubwa katika justice system ni ofisi za ODPP. So tumeamulia kwamba kuanzia leo we are notifying the police na tunaanza maandamano against the office of the Director of Public Prosecution. Tulianza mwendo na County Assembly, wakasema Judy akamatwe. Tukaenda Senate, Senate imesema ya kwamba recommendations ya Senate, Judy akamatwe, uchunguzi ifanywe, Judy akamatwe, anyimwe license, asifanye hii kazi for not less than, sio chini ya miaka 5. Judy mali yake itafutwe, ndiposa hawa vijana walipwe. Lakini mpaka wa leo Judith hajakamatwa, nothing is happening. Judith anapiga kifua, anasema anafanyia kazi president na ambaye ni uongo. So anatumia jina ya president ku intimidate state officers, police, ODPP. But we know where the buck stops at. Pesa inapelekwa kwa ODPP ndiposa wana frustrate files. Nimekuwa kwa DCI headquarters jana, nimekuwa kwa CS jana, nimekuwa kwa ODPP headquarters jana na nikapeana mabarua. And we told them from now onwards, Eldoret must be made a good city. City ambayo tunafanya biashara halali. Si ambayo tunaletewa watu ambayo wanakuja na protect, wana aid fraudsters. So maandamano inaanza from today.
Naam, asante sana ndugu yangu. Tumekuona miaka miwili baadaye bado uko hapa unalia, tatizo linaendelea.
Thank you, Wanyama. My name is Sami, one of the First Choice victims. Eh? And what we are saying as the country, as the young generations, enough is enough. We are not going anymore to recommend painkillers where surgery is required. Judy Jepchirchir needs surgery. We are going to do demonstration usiku na mchana. Wengine tukifanya mchana, wengine wanafanya usiku wa manane. In fact, tutatafuta hata Nuru Okanga atufunze kufanya hii maneno. We are going to do maandamano in compliance with the Constitution. Chapter 4 of the Constitution clearly outlines that demonstration is allowed. And we are going to exercise our sovereign powers directly, since we tried using our representatives and it fails. So we are going to align ourselves with Article 1 of the Constitution, whereby it is allowed to exercise directly. Number 2, we reported our cases to various police stations, particularly Central. Over 300 victims made their statements, but nothing has been happened. But mimi ilisemekana nimetishia huyu mwanamke nikakamatwa. I don't know which Kenya is this one. If DCI, you are incompetent enough, can you leave the office and go? We have other people to execute the duties. You are paid using our taxpayers. We are saying enough is enough. And I want to say this.
Without fear of contradiction. What is undermining our country? What is undermining and derailing the economy of our country is what we call corruption and cartels.
Asante.
And if these people are going to eradicate it from the society, then Kenya itakuwa mbele sana.
Asante sana. Pengine tusikie kutoka kwa mwanadada hapa. Dadangu, maisha yamekuwaje miaka miwili baada ya kupoteza pesa hizi?
Kwa majina naitwa Viola Makan. From 2022 tumeteseka sana, hatuna kazi, tuko tu. Judy anahangaika tu, sisi tunataka pesa. Ama Mr. President, ulisema unashughulikia watu kwenda nchi za nje, sisi tuko about 4000 people, utushughulikie sisi twende tufanyie kazi. Judy akamatwe, akaunti zake zote zikuwe frozen so that sisi tupate pesa. Ni hayo tu.
Naam, vile umeweza kusikia Rashid, ni vijana ambao wako hapa, tutakuwa tunazungumza nao bado, watakuwa wanaendelea na maandamano. Wanasema kwamba watakuwa wanaandamana hapa jijini Eldoret na hata kuelekea kule nyumbani kwao Judy, ambao wanasema kwamba hawatawaacha maandamano haya, kwani wameumia vya kutosha. Wengi wamekumbwa na msongo wa mawazo, wameshindwa kuendelea na maisha, pesa zao walizolaghaiwa hazijarudishwa kufikia sasa. Kutoka hapa tutakuwa tunaelekea katika kituo cha polisi kuwauliza maswali. Je, kesi hii imefikia wapi? Na tutakuja kwenu kuwajuza zaidi yale ambayo tutakuwa tumepata katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana John Wanyama anasema kwamba bado anaandamana nao na atasubiria kitakachopatikana upande wa pili wakati wa kufikisha malalamisho.